Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Fahyvanny. FAHYMA Fahyvanny. Na hapa bwana FAHYMA kuna picha yake hii ambayo imeweza kupostiwa hapa kama kipaspoti fulani hivi. Kama tunavyojua FAHYMA bwana waga ni mtu ambaye anafanya sana mitindo, kwa hiyo alikuwa amenyoa. Nadhani video pia niliweza kukuletea za FAHYMA akiwa amenyoa, na akawa anasema kwamba kama wewe kweli pia unajiamini ni mzuri basi nyoa dongo. By the way, alikuwa amenyoa kipara kabisa. Kwa kwamba kama wewe pia unajiamini ni mzuri basi nyoa dongo. Watu wakasema kwamba hapo bwana anaye tagetiwa ni Paula. Kwamba kama Paula pia anajiamini kuwa yeye ni mzuri anyoe dongo, kwa sababu FAHYMA alikuwa amenyoa akaeka kama bleach fulani hivi. Watu wakasema kwamba FAHYMA amemuiga Paula mtindo wake wa kunyoa na nini, unaona bwana, kwa sababu Paula ndo aliyeanza kunyoa, akafanana na mama yake sana tu. Kwa hiyo FAHYMA naye akafuata akanyoa akaweka naye bleach. Watu wakaanza kusema kwamba FAHYMA amemuiga Paula. Sasa FAHYMA ikabidi aziondoe nywele zote akanyoa yeye kipara. So akawa anasema kwamba kama wewe pia ni mzuri unajiamini ni mzuri basi nyoa kipara, alafu tuone nani ni mzuri zaidi. Na hapa bwana, hizi nywele sasa zimeanza kama kuotaota fulani hivi. Na hiyo picha yake imeweza kupostiwa hapo katika huo muonekano. Huyu hapa tu akaja akasema kwamba kazuri kenyewe mashallah. Nashangaa mnaosema anabichwa, kwamba anambichwa tena, mimi naomba awe hivi hivi tu natural. Yakaja akasema kichwa kama cha tenge tenge. Yakaja akasema una akili wewe. Huyu akaja akasema mjinga, kwa sababu kwamba chako ukioni, kwa sababu kwamba tengerere. Huyu akaja akasema halafu kweli bwana, kwa sababu kwamba acha roho mbaya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu, acha roho mbaya, kwa sababu kwamba kweli kabisa kama mapacha, kwa sababu kwamba wewe na wewe umeona kumbe. Yakaja akasema jamani, kwa sababu kwamba ni followers baby. Yakaja akasema pia kwamba tuma chako tukione, kwa sababu kwamba kwenda huko, kwa sababu kwamba anasemaje, anasema kwamba nimehisi nimeona peke yangu tenge tenge tengerere. Yakaja akasema pia kwamba du, umenichekesha ise, kwa sababu kwamba njoo DM kipenzi, kwa sababu kwamba kweli kabisa kwa utose kama tenge. Akaja akasema kwamba nashukuru kwa support yako. Akaja akasema kwamba wenzetu mliomaliza uzazi mnafurahi mnakosoa tu watu. Akaja akasema wala hata tujamaliza, kwani kuambiwa kichwa kama tenge tengerere sawa kwamba ndo baya au kusema amefanana ndo shida. Akaja akasema haswa kama papai vile. Akaja akasema hii dhambi ya kuchekesha kwamba ya kunichekesha ikurudie. Yakaja akasema aku mimi sijasema kama papai, nimesema kama tenge tengerere. Yakaja akasema pia kwamba bado hajamfikia Paula kwa uzuri. Yakaja akasema hiyo haipingwi, kwa sababu kwamba sawa muumbaji, kwa sababu kwamba kabisa bado hajamfikia Paula, kwa sababu kwamba mbele ya filter kila mtu ni mzuri, au mwenzetu wewe zinakukataa. Kwa sababu kwamba basi tunaomba mwambie Paula naye anyoe tuone bichwa lake. Yakaja akasema pia kwamba kwani hapo wapo kufananishwa. Yakaja akasema pia kwamba hata dada Paula pia akiletwa live ni chombo haujui. Yakaja akasema sawa we ng'ombe. Yakaja akasema uchawi upo, kwa sababu kwamba Paula kausikaje jamani na mambo ya asa kwamba Paula kausikaje, mbona madonge? Asa kwamba anyoe para basi na yeye, kwa sababu kwamba pole yake wewe mwenye mawazo, kwamba pole yako wewe na mawazo yako hayo, ila huo ni wivu. Kwa sababu kwamba sijasema nani mbaya wala nani mzuri, nieleweshe jamani. Kwa sababu kwamba mfanyabiashara hupaswi kuwa hivyo. Je, ukitaka kuunganisha au akitaka kukuungisha alafu aone humfagilii itakuwaje? Yakaja akasema mimi simfagilii pia, kwa sababu kwamba ni mzuri ila bado hajamfikia Paula. Kwa sababu kwamba kabisa anasema kwamba kabisa huyu bado ni mbovu tu, pichwa kama bichwa kama pikipiki, komwe kama kamba ya jeshi. Yakaja akasema kwamba kwani yeye amesema akamfikia jamani, mbona wadogo mnapenda sana kugombanisha watu wasiogombana.
Anasema kwamba kila mtu yupo na mambo yake, mnaendelea tu kuwapambanisha. Kwa sababu kwamba ni wewe wasema, sio kwamba ni wewe wasema, sio mjamba. Jamani, anasema kwamba nimesema Paula kamzidi. Yakaja akasema bado sana, kwa sababu kwamba kwa uzuri hamfikii Paula, kwa sababu kwamba kila mmoja ana sifa zake. Kwa sababu kwamba kwani Paula na Fahyma wanahusiana nini jamani? Kwa sababu kwamba kila mtu kaumbwa na uzuri wake. Si umeona hata wewe ni mzuri lakini humfikii mke mwenzio. Yakaja akasema kwamba mashallah, msema kwamba mashallah mpare wetu uko mswiti sana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ni Msambaa OG na sio Mpare. Kwa sababu kwamba wewe Msambaa mtoe kabisa kwa Wapare bwana, hii Wapare kabisa OG. Kwa sababu kwamba huyo ni Msambaa bwana, wewe mbuli mbuli, kwamba wambuli mbuli huko. Wambumbuli, wanaita bumbuli. Yakaja akasema pia kwamba na Wema apige pia hivi jamani. Kwa sababu kwamba Wema apige mara ngapi, alishakapiga kitambo sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba enzi zile kibonge au sasa hivi. Akaja akasema sasa hivi kwa sababu kwamba Mwajua anacheka nini? She is so beautiful. Akaja akasema ai, Mungu kama anakuona vile. Kwa sababu kwamba woi Mungu nisamee. Akaja akasema yani bado kidogo tu amfikie Fahyma kwa uzuri. Akaja akasema kwani si Fahyma huyo jamani, ama Fahyma gani ambaye wewe unamsemea? Akaja akasema kwamba hamjui kumbe Fahyma huyo. Kwa sababu kwamba kufanana kweli na Amber Rutty. Akaja akasema pia kwamba oh, kwani Amber Rutty ni mbwa au mtu? Akaja akasema pia kwamba nilidhani ni mimi tu nikipiga passport size inatoka sikio moja, kumbe kuna wenzangu pia wapo. Akaja akasema pia kwamba du, kweli mapenzi ni upofu. Akaja akasema upofu wako, wivu ni kidonda cha roho. Kwa sababu kwamba mimi nampenda kwa kweli, macho yake tu anampenda kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema tupumzisheni, tupumzishe wazuri, unawajua wewe. Akaja akasema pia kwamba ila nyani hauni kundule, kweli ni maamini. Kwa sababu kwamba anahangaika sana, tumuone ni mzuri lakini hata sio mzuri.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.